Heko kwa wana Arvist. Kwingineko, watu wawili wanadaiwa kufariki katika sehemu tofauti tofauti nchini baada ya kusombwa na maji ya mafuriko kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunya. Wakazi kutoka maeneo tofauti kwenye kaunti za Narok, Samburu na Turkana wamesalia kukadiria hasara kubwa. Ruth Sarmwei anatupa maelezo kwa kina.
Mtu mmoja amefariki baada ya kusombwa na mafuriko yaliyoshuhudiwa katika eneo la Samburu Kaskazini, huku mbuzi zaidi ya 100 wakisombwa na maji hayo.
Hawa watu wamekaa miaka 4 na ukame, mali yao ilimalizwa na ukame, na juzi mvua iliponyesha ikachukua yale mali ambayo walikuwa naye. Na zaidi mvua tena ikanyesha ikawa mafuriko hapa.
Familia 162 zimepoteza makazi katika eneo hilo la Parkati na zinaomba serikali kuwafadhili na kuwapa mahitaji muhimu.
Mavikombe zilienda, mavijiko, masufuria, nini, mpaka hata wale walikuwa ile mambuzi kidogo kidogo ambayo tulikuwa tunalishalisha kwa kijiji, yote ilienda na maji.
Especially Red Cross. Sisi tunajua mnafanya kazi mzuri kwa county, but tunasikitishwa sana hamjakuja kurespond kwa hao watu ambao wameathiriwa, especially kina mama, watoto hawana saisi shelter.
Na katika kaunti ya Narok, dereva mmoja wa tingatinga anatafutwa baada ya kusombwa na maji ya mafuriko alipokuwa akijaribu kuvuka mto Ewasonyiro jana usiku. Video iliyochukuliwa na walioshuhudia mkasa linaonyesha mtu mmoja akiwa amekwama juu ya tinga hilo lililokuwa limesombwa na maji. Mtu huyo ni mmoja wa watu wawili walionusuriwa na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Ololunga.
Huko straight.
Kwingineko katika kaunti ya Turkana, wakazi wa Lodwar wanaoishi kwenye kingo za mto Kawalasi hawajasazwa na mafuriko baada ya maji ya mto huo kuvunja kingo zake.
Tumeathirika sana na tumepoteza maboma mingi huku, mali zetu mingi, mpaka hata maboma zetu permanent houses imeshaenda na hii maji.
Watoto zetu atakaa wapi kama ploti yetu ameenda yote? Serikali aone tu hiyo mambo, kwa sababu kila siku anabeba manyumba zetu, kila siku hakuna mtu anasikia.
Viongozi wa eneo hilo wanataka serikali kuu kutathmini kwa kina kazi iliyofanywa na mamlaka ya kitaifa ya uvunaji na uhifadhi wa maji ili kuimarisha kingo za mto huo.
An appetite. Kuna rasilimali nyingi sana, na pia na Tambusio kuna population ambayo ni kubwa. Watu wameinvest hapo, na kila uchao wakati ambapo mto huu inafurika tunapoteza.
Wafanya assessment ya ile kazi ambayo ilifanywa na National Water Harvesting and Storage Authority hiyo miaka miwili ya 2019 2020 na financial year 2020 2021, kwa sababu hakuna kazi imefanyika.
Watabiri wa hali ya hewa wanaeleza kwamba mvua hii itaendelea kunyesha katika sehemu tofauti nchini. Ruth Sarmui, NTV.
Na mtazamaji, matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika pembe